Wakamkuta mmoja anaitwa Socrates, wakamuuliza sasa, wewe Socrates unajua nini? Akasema mimi sijui chochote. Na unajua wakasema hivi, huyo ndiye mwenye akili kuliko wote nchi nzima, ambaye alisema hajui Shida ya watu wengi duniani ni ujuaji.
Lolote.
Hapa mlipo kila mtu ana majibu ya maswali. Na nataka niwaeleze tunapoelekea mwisho wa kambi hili, maana hiki kipindi ni cha mwisho. Wataalamu huwa sio wenye majibu, wataalamu ni wenye maswali. Narudia, na hii kitu inabidi muielewe sasa, niwakazie uso, halafu na ninyi mtazame mchungaji, hasa upande huu. Wataalamu sio wale watu wenye majibu, ni watu wenye nini? Wenye maswali. Kwa hiyo ukiona una majibu mengi kichwani, wewe haujawa mtaalamu, maana wataalamu huwa wana maswali. Alafu wale ambao sio wataalamu, maana nikisema wajinga mtasema nimewatukana. Wajinga, ngoja niseme hivyo, maana hata Biblia inasema enyi Wagalatia msio na akili. Kwani mtu ambaye hana akili ni nani? Ambaye hana akili sio mjinga, ni mpumbavu. Mbona mkilisoma hilo fungu hamumlaumu Paulo? Alafu mimi unaanza kunilaumu. Kwa hiyo wataalamu wanauliza maswali, alafu wajinga wao wanajibu. Na ndio maana wale wote ambao mmewahi kukanyaga shuleni, mlishaona tunatunga mtihani kwa ajili ya walimu. Walimu ndio wanatuuliza maswali, halafu sisi tunajibu, kwa sababu kwenye kawaida inaaminika kwamba walimu ni wenye akili, kazi yao ni kuuliza nini? Halafu sisi wanafunzi ni wajinga, kazi yetu ni kujibu nini? Kwa hiyo ukiona una maswali, una majibu mengi kichwani kuliko maswali, wewe bado una safari. Kwa hiyo sasa ninawapa haya maelezo nikiwaeleza kwamba dhana ya elimu ya Kikristo inakutaka uwe mwanafunzi endelevu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ukiondoka tu na hiyo sentensi moja tu kwenye makambi haya, nitakuwa nimekusaidia sana. Kwa sababu siwezi kukufundisha kila kitu, dunia ina mambo mengi. Unatakiwa uwe mjanja kwenye vitu vingi sana. Wengine wanaibiwa na michezo mingine, sijui unakuta mtu eti anabeti eti timu fulani itashinda, hajui kama wachezaji wanaumwa siku hiyo, hajawapima, analiwa hela yake, alafu anakwenda hiyo. Mwingine anauziwa dhahabu, mwingine sijui nini. Kuna watu wengi walishaibiwa kwa sababu hawajielimishi. Yaani akikutana na mtu tu anamuelewa siku hiyo hiyo na anamuamini. Kila mahara unapoishi jifunze kupata elimu mbalimbali. Kama ni elimu ya uimbaji, kama wewe unatoka Nyamisebei ukaja hapa ukasikia chemichemi wanaimba sauti zinatoka, usitoke hapa unasema lakini tuliwazidi kuwahi. Hii sio swala la kuwahi, ni swala la kutoa sauti nzuri. Tunaelewana vizuri? Usikalie mambo ya roho mbaya iliyopinda ya hivi. Tuliwazidi kuwahi, sawa. Tutakapotafuta wenye ushindi wa kuwahi ndipo mtafanya nini?
Utapata
Lakini sasa hivi tunazungumzia wanaoimba vizuri, haijalishi wamefika jioni.
vizuri
Kwa hiyo jifunze kuona vibichi kuwa vibichi na vikavu kuwa vikavu.
vikavu
Ndipo utakuwa na maisha yanayosonga mbele. Sasa unakuta tukwaya twetu twingi tunaimba kwa kushindana.
hapo sasa
Kanakuja tu hapo kama neno akasema, watu sikie. Chwa. Kumbe ungesikilizia kwamba yule mdada ambaye anatoa hiyo sauti ya kwanza, kwanza amenyoshaje maiki? Alafu najifunza mnakuwa hata kushika maiki tunaangalizia. Ngoja niwaibie siri washiriki. Hii siri ninawaibia sasa, wachungaji wasisikie. Hata uchungaji kuhubiri wanapigaga mazoezi. Hawakurupuki tu leo kwamba wamekuja mimbarani halafu wanaanza. Hamna. Tena chuoni unakuta unaanza kwanza kuhubiri mti. Unautolea wito. Unakwenda kwanza unasema njoo kwa Yesu, ninakualika sasa, sogea, sogea. Ukitoka huko sasa ndio unakuja kuhubiri watu. Unapiga mazoezi, unajielimisha, unajihekimisha, unakuwa na ujuzi, ndio unakuja mbele za watu. Havitokei hivi hivi.
Kuna yale makanisa ya kiokole unaweza ukasikia mchungaji ana sauti ya kutisha, haleluya, alafu mnasema eti ana roho wa Bwana mwingi huyo. Hamna, ni mazoezi. Hata vile vya kunena kwa lugha sijui shiragasa parabaso papaso, ni mazoezi. Watu wanapiga mazoezi na nina uhakika. Sasa kishapiga shukrani kapata, Bwana yuko naye. Ni mazoezi. Sasa kwa hiyo piga mazoezi kwa kuangalia wenzako wanaimbaje. Ili sasa Nyamisebei mkija mwaka mwingine unakuta mko tofauti. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata nguo hizi unapata elimu kwamba wengine sketi zao wanashonaje. Unaulizia, we ulipeleka kwa fundi nani sketi yako? Kuna mwingine ukimpelekea sketi unatamani irudi huko iliko. Ni binti anakushonea sketi kama ya bibi. Unaona? Sasa fundi wa hivi inatakiwa akose wateja. Sasa ili akose wateja ni lazima uwe unajielimisha kwamba sketi za wengine zikoje. Sasa mpige, muwe watu wa kupiga hatua. Jamani, hachelewi kengele yake. Nikianza tu anakuwa ameshaona kwamba huyu anaweza akabadilisha watu wakabadilika mfumo. Na mimi nitaendelea sasa, leo simalizi. Nimegoma sasa, alafu tuone. Sasa ninachozungumzia ni nini? Tujitahidi sana kupata ujuzi. Kama ni kuimba, mnakuwa na ujuzi mzuri, lakini pia jua mambo yanayoendelea mtaani. Bwana asifiwe.
Amina.
Sio dhambi kujua mambo yanayoendelea wapi, kuanzia mtaani kwako mpaka na taifa linaendeleaje, nani mwenyekiti wa kitongoji.
Mtaani.
Wengine hata hawajui mwenyekiti wa kitongoji hapo. Ukimuuliza mwenyekiti wako wa kitongoji ni nani? Ah, sijui, ni yule mzee aliyefariki juzi, kumbe bado yuko hai. Sasa kama mambo madogo kama mwenyekiti wa kitongoji yanakuchanganya, au tutoe mtihani hapa tuanze kuuliza.
Tabu hapo itaingia.
Wengine hapa tukikuita tukasema tuambie waziri mkuu wa Tanzania. Wewe unasema mimi nakaa Nyamisebei.
Muulize Nuhu.
Issue sio Nyamisebei.
Muulize Nuhu.
Issue jaribu kuulizia hii nchi inaongozwa na nani, ili wasije wakakupeleka Burundi kwamba ni Mrundi kumbe ni Mtanzania tu. Sema hauna ujanja. Bwana asifiwe. Unaulizia mwenyekiti wa kijiji ni nani, unakuwa unajua. Na maisha yanaanza na hivyo vitu vidogo vidogo kwanza. Hapa si unaona tunakaribia kumaliza kambi. Niwaulize swali, wangapi kabisa wanajua jina langu? Kusema ukweli kabisa moyoni. Wangapi wanajua jina langu? Onyeshe mkono. Wangapi wanasema kwa kweli tuache na unafiki hatujui? Msiwacheke, ndio hali yetu halisi. Sasa hata tukianza kukufundisha askofu wa General Conference, wakati hata mimi tu hunijui na niko hapa, itakuchukua miaka mingi sana.
Hamnifa.
Kwa hiyo ulitakiwa uanze kupeleleza kwa umbea. Hivi kale kajamaa kamesimama pale kanaitwa Kanani, unapewa jina. Unaweza kukuta uliyemuuliza naye hajui, unauliza mwingine, unakuwa unajua mambo hayo. Siku moja nilikuwa kwenye idara ya vijana, nikawauliza vijana wa mtaa mzima watusaidie jina la mchungaji wao, wakawa hawamjui, wakawa wanalitaja vingine vingine.
Yule mchungaji anatoka mtaa gani yule? Kaliua, Tabora, Kaliua.
Kwa hiyo jua hata viongozi wako wa mtaa, viongozi wa serikali hapo ulipo, lakini ufahamu hayo, kwa sababu hayo ni ufahamu wa kawaida. Lakini pia jua wizi wa kisasa unafanyikaje. Mtu anaweza akakupigia simu anakwambia, halo, yule mwanao ambaye alikuwa anasoma huku kwenye shule yetu amedondoka, sasa hivi yuko hospitali, yuko hoi. Nasema yuko hoi? Tuma hela haraka, la sivyo anakwenda kufa. Tuma kwenye hii namba, anakata. Unapiga, unapiga, baadaye hapatikani. Baadaye unatafuta tena. Nasema, halo, ile nakwambia tuma sasa hivi, wanampeleka hospitali. Sasa unataka iweje? Kwani ni ngapi? Wewe tuma bwana, hata kama ni 50 ya kuanzia. Unahaha, unatuma, kumbe wewe umeibiwa. Mimi kuna mmoja niliona message moja inasema umeshinda milioni 5.
Nikampigia simu nikamwambia, kwani mimi nimecheza mchezo gani mpaka nishinde? Halafu hizo milioni 5 ninyi hamzipendi mpaka mnipe mimi? Maana ninyi wenyewe mnatafuta hela. Halafu eti mnipe milioni 5 zilizotoka wapi sasa? Haiwezekani. Kwa hiyo baadaye nikawa nimeamua sasa nikakwepa ile, sikuweza kuibiwa, maana kwa kweli mimi shilingi yangu kuiba itakuchukua miaka mingi sana. Huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kuwa mjanja, sio unaandikiwa message unatuma hela, unasaidia wajinga huko. Ukitoka huko unasema jamani shetani ni mbaya. Hapo sio shetani, isipokuwa wewe sio mjanja. Umemsaidia shetani kufanikiwa. Wewe subiri kwanza, mwambie mimi, tafuta kwanza mkuu wa hiyo shule, mwalimu mkuu, muulize mwanangu kweli anaumwa, kama unasomeshea huko, si atakwambia. Wewe una haraka. Lakini pia kama napelekwa hospitali, wewe unafikiri kwa kutuma hela kama ni wakufa sana kufa. Maana sasa unaweza ukaibiwa kizembe namna hiyo. Na siku hizi kwani wangapi walishawahi kutumiwa message za wizi? Waonyeshe mikono. Unaona sasa hii ni ya wizi. Sio wote. Sasa unaibiwa kama, na wengine inawezekana walishaibiwa humu ila hawataki kusema maana tutawacheka. Ni siri yao. Lakini kuwa mjanja, ujue mambo yanayoendelea ili usije ukaibiwa kizembe. Mwingine anakuja anasema tumetumwa na rais tuchangishe mchango wa 10,000 kila kaya. Umesemaje? Kwa hiyo tupatie hapo, na amevaa sare za jeshi la polisi. Na ninyi mnakaa kule polini kule maeneo ya Nyambisebei. Nasema kwanza mnanyooka wote. Alafu na anapiga mkono anasema wewe mzee, wewe mzee, wewe mzee, wewe rais amesema lazima zitoke. Pale inabidi utulie kwanza, mwanze kwanza kuhoji kwamba kabla, hebu tuhojiane. Umesema umetumwa na rais, labda unaweza ukatusaidia kitambulisho chako cha kazi ili tujue kwamba kweli wewe unafanya kazi ofisi ya nani? Ya rais. Alafu kitambulisho anaweza akakupa. Jiridhishe kwanza kwamba okay sawa, sasa tumekiona. Kwa hiyo sasa ngoja tumtafute mwenyekiti wetu wa kijiji ili tumjulishe, atuambie kwamba kweli kuna huo mchango wa rais. Usikatae wala usikubali. Na kuhakikishia akisikia mnatafuta mwenyekiti anaweza akatoka kama anaenda kukojoa. Hamtamuona tena hayo mazingira, maana ni mwizi. Sasa msipojua hayo mambo, washiriki unaweza ukakuta mnapoteza, na mwingine anakuja anakutishia sana, anakwambia wewe sijui nini, tulia. Lakini sasa kuwa mjanja pia. Akija na bunduki, nimesema akija na nini? Imba ule wimbo unaosema yote na mtore a Yesu, ili akuache salama. Maana sasa anaweza akakudhuru. Wewe mwachie vyote aende navyo, uimbe kama yule jamaa, nilitoka tumboni mwa mama ni uchi, nitarudi hivyo hivyo. Kwa hiyo angalia mazingira. Angalia mazingira. Juzi kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ni afande mmoja wa jeshi hili la uhamiaji, amekufa kwa kisu. Lakini kilichomuua ni namna fulani hivi. Sitaki kutamka hapo, nimekausha. Lakini yeye jioni wezi walivamia kwenye M-Pesa moja, yeye akiwa karibu. Kwa hiyo yeye alipotoka hapo akasikia kelele kwamba mwizi, mwizi, mwizi. Mwizi akachukua begi la hela. Na kuna baadhi yenu wafanyabiashara mnakaa na hela ndani. Utajiletea matatizo. Unakaa na hela ndani za nini? Siku hizi unaweza ukapeleka fedha benki ikakaa kule na ukawa salama hata kama ni nini muda gani. Lakini kama mtu anakulipa hela nyingi, mwambie akakuwekee benki akuletee risiti. Hivi tunaelewana? Unajua Waadventista ukiwaeleza hivi wanafikiri havipo. Kwa hiyo alikuwa na begi la hela, wamemteka sasa. Sasa yule askari aliposikia akaanza kumkimbiza yule mwizi. Kumbuka anamkimbiza mwizi usiku usiku wa saa 2, halafu yeye hana silaha yoyote. Mwizi akakimbia, alipoona amekaribiwa akamgeuzia. Alimchoma kisu cha chembe ya moyo. Hapo hapo Hazikupita dakika nikapigiwa simu kwamba afande fulani kwisha. Ndipo nikaanza kupeleleza baadaye kwamba hivi ilikuwaje? Scenario ilikuwaje? Sasa alisikia mwizi akaanza kukimbia. Nilikuwa na maskari. Maskari wenzake walitake cover, ni wajanja. Askari unaweza ukapiga kelele hapa, naibiwa, hawaji. Wanasikiliza kwanza, hiyo silaha ni SMG au ni aina gani? Sasa sisi wengine haujui hata majina ya silaha, unaenda tu umeshakuwa wa kwanza. Sikilizia. Yeah. Mimi nikisikia kelele kwa jirani huwa si wa kwanza kutoka. Natulia kwanza, nakuwa naangalia dirishani.
Na huyo wa mwisho.
Nikishaona ni wengi wengi wameshatoka, nasema jamani kuna nini huko? Kuna nini huko? Nasema unatoka sasa. Sio wewe unakuwa unaweza ukatolewa mbuzi wa Azazeli ukatangulia mbele, halafu unatangulia mbele ya haki. Halafu wengine wanabaki kwa sababu sio mjanja. Sikilizia kwanza ni aina gani ya vurugu. Usije ukaacha watoto na mke halafu ukaanza kuleta shida duniani.
Angalia hizo bata.
Kwa sababu yule mtu ambaye unamkimbiza hajaanza kwa ombi asubuhi kama wewe ulivyo wa kiroho. Yeye ni mpagani na ni muuaji. Kwa hiyo chukua tahadhari. Kwa nini ninasema hivyo jamani? Hata maandiko yenyewe yanasema Mungu alipotuweka duniani alituambia tuwe na akili.
Usife kabla ya wakati.
Usiende haraka haraka, sikilizia kwanza kuna nini huko. Ndio unatoka sasa, unasema sasa kuna nini hapo? Na unakuwa na mkwara kweli mpaka wanasema huyu jamaa angekuwepo mwanzoni angemkamata. Kumbe ungemkamata wapi sasa? Usingemkamata wala nini. Kwa hiyo hizi ni elimu za kawaida ambazo mshiriki ili uishi vizuri unapaswa kuwa nazo. Kusikiliza mambo yanakwendaje huku, kuna kwendaje, kuna vurugu huku. Kwa hiyo yule askari alikufa, lakini kilichomuua ni pamoja na unakimbiza mwizi saa 2 usiku, huna chochote mkononi, unatazamia nini? Kwa hiyo hakujua ana silaha gani, na akaenda kule. Maskari wengine wajanja wametake cover, wanasikilizia kwanza na nini. Na kuna wengine mkiona askari hawajatokea ndani ya muda huo mnafikiri eti askari ni waoga. Sio waoga, we ndio hujui. Wanasikilizia kwanza waanzie wapi. Huwezi kuvamiana na mtu ambaye hujui ameanzia wapi. Kama nyuma kuna mtu mwingine, si unapotea sasa. Hayo ni mambo ya kawaida ambayo Mwadventista unapaswa kuyafahamu ili uishi hapa duniani miaka mingi. Vitu vingi vinavyotukumba vinasababishwa na umakini. Magari, mwingine anakuta gari imejaa, analazimisha kuendea kwenye buti.
Hapo ndo wengi sasa.
Niweke tu hata hapo kwenye buti, kiuno kiko huku, wanasukuma na buti. Sogea huko. Mzee wa kanisa huyo sasa. Kuwa makini. Unaona, ile gari ikienda nyingine itakuja itakubeba. Bwana asifiwe. Usiwe mtu wa haraka mno. Tunasema hivi kwenye maisha, namalizia sasa hii sentensi, ile mzee alishapiga kengele asije akakasirika. Kwenye mambo usiwe wa kwanza lakini usiwe wa mwisho. Kuwa sehemu fulani kwanza uangalie. Hii njia hii ikienda hivi itakubali au ikienda hivi itakataa. Vinginevyo unaweza ukaingia kwenye gari mbovu, ukasukumwa na buti huko na ukaenda kule, unafika umechoka, wamekukunja.
Kama samaki.
Halafu ukitoka huko ukiumwa sasa unasema jamani, shetani anavamia familia yangu. Kumbe ni ile gari uliyopanda. Na ili uepukane na hayo mambo, panda gari mapema. Sawa sawa. Jua unasafiri, kusafiri isiwe dharura, lakini wakati huo yapo mambo ya dharura. Kumetokea jambo ambalo ni lazima uende hapo, kwa kweli lazima uwekwe kwenye buti, maana hamna namna. Lakini pangilia mambo yako mapema ili uweze kuwa vizuri. Jamani, Bwana awabariki sana. Tumeishia hapo kwenye mambo hayo madogo madogo. Sasa nataka niwape taarifa ya kile ambacho mnapaswa kukifahamu. Siku ya Sabato kutakuwa na sadaka kwa ajili ya ununuzi wa shule, na hiyo sadaka tutatoa wote, wote wenye mwili, nitahakikisha wametoa. Nitakuwa nimesimama hapa kwa sababu hamwezi kunitegea Ili waje waulize nani alikuwa kwenye kambi la Mtoni, wanasema ni Pastor Shadrach. Na mgeni mwingine anasema alitoka Manyara. Halafu kwenye sadaka ile ya ununuzi wa shule walipata ngapi? 1500. Sasa ndiyo maana sasa mwaka ujao hamtapata tena neema kama hizi za namna hii. Na mambo mengine lazima tu tunawaambia washiriki uwazi ili mfahamu. Mtaa wenu ili uheshimike, muwe mnaweza kupata mambo fulani mazuri mazuri, mnahitajika kuuheshimisha. Na ili muuheshimishe ni kufanya mambo kwa viwango ambavyo vinakwenda vizuri. Sasa sisi tuko watu wengi, na msipofanya hivyo unaweza ukakuta wanasema okay, kambi la Mtoni aende nani mwaka huu? Waliokuwepo mwaka jana kwanza ilikuwaje? Anasema walikula mihogo ya kuchoma kutwa mara tatu. Sasa kwa hiyo sasa hivi watafutieni mchungaji mmoja mchovu, alafu na mwingine mmoja ambaye anasinzia sinzia, alafu ndo waende kwenye hiyo kambi, maana hata hivyo halina adabu. Alafu mnaanza kusema wametuonaje? Hamna. Kwani wewe kama ni wewe ungewaonaje watu wa namna hiyo? Wewe sasa uvae kiatu chao sasa useme ungewaonaje? Kwa hiyo ili mtaa wenu uheshimike lazima mfanye vitu ya juu. Na huu mtaa umeshakuwa mkubwa. Kwanza mna idadi ya watu wengi, na mkishakuwa na idadi ya watu wengi, ninyi makambi yenu yanatakiwa yaje yafikie level ya kurushwa kwenye television. Kwa sababu sasa mko wengi. Bwana asifiwe.
Amina.
Mnawaleta hapa watu wa television. Kuna television vingine ambavyo hata hela yake sio kubwa. Mnawaleta tu, mnatafuta milioni 2, mnawaleta wanakaa hapo wiki nzima, ni kurusha tu mahubiri na nyimbo za kwaya na kila kitu, vipindi vya uimbaji vinakuwepo na mambo yanaenda. Sasa ili mufike huko ni lazima mjifunze kuwa mnafanya mambo yenu yote yanaenda kwa standard ya hali ya juu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ninyi kwaya hapa hamjasema amina. Ninasema hivi, standard ya mambo ianze kuwa inaenda juu. Sasa mnasema nani aliyepangwa kwenye kambi mwaka huu? Mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, alafu mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tutatoa sadaka na kila mtu ajisikie kuleta sadaka. Hatujasema uwe tajiri ili ulete nyingi. Wewe leta zile unazoweza, cha msingi utuunge mkono. Sawa sawa? Jamani, yaani kweli hata kama ni masikini na mia, tuseme na ule ukweli, tuache mambo mengine. Kweli kabisa mtu, kwa sababu sadaka haiangalii kiwango, inaangalia na nini? Moyo, si ndio maana yake? Kwa hiyo mwenye levo fulani afanye kwa levo yake na mwenye levo nyingine afanye kwa levo yake. Sasa kwa kweli hata 50, maana 50 ikiunganika huku kwingine inasababisha izae kitu fulani. Kwa hiyo kwa mpango ambao tutauweka, mimi nitaangalia wanaonitegea. Nitasimama tu hapa alafu nione, naanza nasema haya, kwaya ya wapi wapite mbele. Wanapita alafu wanatoa, wakimaliza naita kwaya nyingine, wakimaliza nakuwa naangalia sasa wale. Na siku hiyo hatutaita kwaya imba nyimbo za Kristo. Na nyimbo za Kristo atakayeimbisha ni mimi. Na mimi nitakuwa nimeshatoa zangu ili nisije nikawaimbisha alafu mimi maana kuna nampiga kinanda wewe utatoa. Nitakuwa na kuangalia, nitakuwa hapa hapa.
Haina noma. Haina noma.
Unaona? Na yule fundi mitambo yule, kuna mzee mzee yule ananipaga maiki. Na wewe utatoa. Kwa sababu hili ni swala la sadaka na kila mtu lazima aunge mkono hiyo kazi. Bwana asifiwe. Na watoto watatoa. Kwa hiyo kama una watoto 10, nenda nyumbani ukapangane nao kwamba na wewe utaleta shilingi 10, mradi nione wamesimama. Na shemasi wa zamu atakayekuwa anaruhusu watu kusimama kutokea upande mmoja kwenda mwingine, na yeye atatoa. Sio yeye anakuwa anasimamia wengine pale, halafu anasimama yeye anabaki pale, baadaye anakusanya eti ndio anapeleka vyombo huku. Hamna. Jamani, tumechelewa sana kwenye kujenga shule huku West. Tuna maeneo mengi ambayo injili hatujaipenyeza. Kwa hiyo tutaipenyeza kwa njia hizo, na shule zina faida nyingi. Mimi nimeiona sasa hivi nina shule ya mtaa pale Kaliua. Sisi tuna shule yetu ya mtaa tumeshajenga.
Tumejenga pale vyoo matundu kama 6 hivi na nini na madarasa mazuri ya kisasa. Sio darasa leo sinzia sinzia, na tumejenga washiriki kwa hela zetu. Bwana asifiwe. Wala hatujawahi kupiga simu kwa kanisa, wapigia wengine wakiwa huko wanasema bati bati, wao wakwende huko wakae huko na bati zao. Tunatoa hela tutakwenda wewe na wewe na wewe. Na sasa hivi kule kwa sababu tuna shule pale, watu wameanza kupata ajira. Bwana asifiwe. Kwani hata kama hawakusoma, tukitafuta mpishi tunaenda kutafuta kule Ulaya, si tunatafuta pale pale mpishi. Kwa hiyo imradi tu awe anajua kusema how are you, kwa sababu na how are you sio ngumu, ni swala rahisi tu, anaweza akaenda kupiga mazoezi how are you, how are you mpaka jioni ameshaijua. Kesho yake kazi. Anaanza watoto anakuwa hawaambii maneno mengi, anaambia tu how are you, kwisha habari yake. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaajiri, tuna walimu pale. Bahati mbaya sasa, Pastor Mgaya, wakati tunaajiri walimu tukashitukia makanisa yote ya mtaa hakuna mtu ambaye amesomea ualimu wa watoto. Makanisa yote tukituma ninyi huko hamna, huko hamna, huko hamna. Tukalazimika kwenda kutafuta Sikonge, ndio tukapata mwalimu. Na sasa hivi nina mwalimu mwingine tena ambaye sio Mwadventista, nimemwajiri pale kwa sababu nimekosa sasa walio kukimwaliza. Na wewe nilimalizaga form 4, ulipata ngapi? 26. Kwa hiyo sasa hivi unafanya nini? Niliviacha tu, nipo nasubiri Yesu. Sasa Yesu namsubiri, ndio kazi hiyo hapo sasa hawezi kufanya tena. Kwa hiyo tunapokuwa tunaendelea na hiyo michakato, wewe fanya hivyo, utakuja kulaumu vibaya.
Hii ni mboga. Unafanya hivi hivi.
Kisa hiki kimoja ni cha pasta mmoja ameenda pale Heri. Sasa Heri pale kuna hospitali ya Waadventista. Sasa mzee mmoja akanyosha mkono, mchungaji, siku hizi naona kama ajira ni za upendeleo, hamwajiri watoto wetu. Akasema sawa. Akasema ili swali lako mzee nitalijibu baadaye. Baadaye alipokuja akasema yule mzee ambaye ameuliza swali yuko wapi? Sasa niko hapa. Ulisemaje? Mnapendelea, hamwajiri watoto wetu. Napendelea kabisa. Akamwambia okay. Kuna bodaboda hapa, bodaboda akanyosha mkono sasa. Mpeleke yule mzee nyumbani kwake, alete vyeti vya yule mtoto wake aanze kazi kesho ya udaktari. Sasa mzee kumbe watoto wake wote hakuna hata mmoja ambaye alifika hata form 4. Ila anasema wanapendelea kwenye ajira. Sasa wewe kweli sasa hivi kuna zahanati hapa inaendelea kuandaliwa, lakini hapa unaweza ukakuta hata mnaposoma hamchangamkii kwamba tupatepo wanaosoma uhasibu na nini. Hata kama kutakuwa na upendeleo, ipo siku atakuja asiyependelea, utapata sasa. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanaopendelea kwani wanadumu milele? Si atakuja ataondoka. Kwa hiyo unatakiwa unakuwa mjanja. Sasa yule mzee akasema, nilikuwa nauliza tu kwa niaba ya watu. Sasa, mzee, ulete vyeti vya mtoto wako aanze kazi kesho ya udaktari. Sasa hivi unakuta wanarusha, tunataka sijui mtaalamu gani, mtaalamu gani. Dunia inaenda kwenye mambo ya kitaalamu na ni lazima watu wafahamu. Kwa hiyo mnapoona hivyo ni vizuri watu wakasogea. Mimi ninawatia moyo, nenda ukajipange ni nini utafanya, kwa sababu hizi sadaka nazo zimekuwa nyingi mno. Mwisho michango kanisani inakuwa 50. Mchango wa kwaya kurekodi, mchango wa arufa, mchango wa fulani anaoa, mama fulani naye amejifungua, Dorcas wanataka mchango, alafu na nani naye tena yuko hivi. Kwa hiyo unakuta michango iliyotangazwa sabato moja ni 15. Mpaka mshirika anasema jamani, hili kanisa hili tutapona kweli mwaka huu? Sasa siri tuanze kujaribu kuona kama tunaweza kupunguza baadhi ya vitu ili tuweze kupiga hatua. Ni vyema kama tutafanya vizuri, na ninadhani mtafanya vizuri. Mimi sio muumini wa kukusomea mafungu makali ili utoe hela. Sina tabia hiyo. Kristo hajawahi kunituma nikalaani watu. Kwamba naanza kusema kwamba mtalaaniwa. Mimi nitakwambia kirahisi tu, lakini unielewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu laana hazina faida. Maisha rahisi tu kwamba mimi nifanye hivi na mimi nifanye hivi, nifanye hivi, twende. Mambo ya kulaaniana, Na mmoja ukishambana sana ukasema utalaniwa kabisa na ukoo wako wote. Sasa na ukoo mzima na bibi. Basi ngoja nitoe jero ili niondokane na hiyo laana. Sasa hiyo sio Ukristo. Ukristo ni kitu kingine kabisa. Ukristo ni dhana ya moyoni, tunafanya hivyo na mambo yanaenda. Mambo yale mengine tumesha, nafikiri kuna watu mmeshafikiwa kwa ajili ya kufanya jambo fulani hivi, tutasomana, lakini na wengine tena, kila mtu kwa umuhimu wake. Naomba muende nalo hilo, mtulie, mlifanye bila pressure. Sitaki mtu aende anasema Jumamosi sasa patachimbika. Hapachimbiki lolote, hakutakuwa na shimo hapa. Hapa kutakuwa na amani tele na tutaabudu, na nataka ibada ya Jumamosi iishe mapema zaidi. Maana kuna wakati sasa unakwenda unakwenda mwisho na kuwa changamoto. Sasa tutafanya vizuri kwa urahisi kabisa, na tukitoka hapa kila mtu awe na tabasamu lake kwamba mambo yameisha. Jamani, Bwana awabariki sana.
Amina.
Nataka sasa niite kwaya moja iimbe wakati pastor anajiandaa. Msiwe na haraka leo, hata hivyo ni makambi na mmeondoka kwa kuchelewa, ndiyo maana na mimi nikasubiri niwaambie haya mkiwa wengi, kwa sababu haya mambo hayahitaji miti, yanahitaji wanadamu. Siwezi kuyazungumza haya watu hawapo. Kwa hiyo nadhani hiyo imekaa vizuri. Ile kwaya sasa nitoe upendeleo. Ile kwaya inayoimba mama mchungaji ni kwaya gani ile? Maana kila siku ananiletea chakula pale mezani, kwa kweli ni kitamu. Inabidi nimuone akiimba leo. Mama mchungaji, mbona hajaanza mbele yeye? Ninyi ndio mmetangulia. Ninyi mrudi kwanza, afike kwanza mama mchungaji. Nimuone kwanza, isije ikawa hayupo. Safi sana, anakuja mbele yeye. Safi tu. Alafu sasa tukionania hapo basi. Kwa hiyo ninyi mtaimba wimbo, alafu pastor atakuja kuendelea na kipindi kingine. Safi kabisa. Hii ndio inaitwa kwaya gani? A. Unajua mnaposema AY wengine mnawachanganya. AY ndio nini sasa? Eti AY kirefu chake?
Ambassador Youth.
Hebu sema vizuri.
Hapa sio kwetu.
Hivi alivyosema ni changamoto, ikiendelea inaweza kuleta madhara makubwa sana.
Sio ambassador. Hiyo sio ambassador.
Kwa hiyo mnaposema AY mwe mnajua na maana yake. Maana huyu nimegundua hajui, ila anaimba kwaya ya vijana.
Naomba
Hajui.
baada ya kwaya nione huyo.
Mchungaji amesema umuone, uangalie sije kama uimbaji umeishia hapo hapo, ila tutakutetea ili angalau maisha yako yawe marefu. Kwa hiyo mjipange vizuri, mlete wimbo, alafu baada hapo pastor atasimama